Marafiki ambao hakupeleki mahali popote, Mungu atoe. Wale ambao wanakutumia vibaya, Mungu atoe. Wanaokudanganya, Mungu atoe. Wanaokusaliti, Mungu atoe. Wanaokuchekelea, Mungu atoe. Wanaokuchukia, Mungu atoe. Na Mungu alete marafiki wazuri, marafiki wazuri watakupeleka mbali, walio na maono makubwa, marafiki ambao watakukosoa mahali ambao umekosea, na utakubali ya kwamba umekosa. Kukiwa na mahali ambao umekosea, watakwambia hapo umekosa, na utakubali. Marafiki ambao mtatembea pamoja, mtakaoambatana pamoja kama chanda na pete. Mungu leta kama hao hata kwa kanisa hili. Leta watumishi, leta watumishi, leta wandugu na wadada ambao watatembea nasi pamoja, wasiotugonganisha, wao ambao watatupeleka mbali, wasio na kiburi, wasio na kiburi, wasio na kujionyesha, lakini wanainua jina la Yesu. Ondoa kiburi, ondoa kiburi, ondoa kiburi, ondoa kujionyesha, ondoa kiburi. Kukiwa na unafiki Bwana, wanaokaa katikati yetu lakini ni manafiki, wanaokaa miongoni mwetu lakini ni wasaliti, toa. Wanaokaa ndani yetu lakini ni mafisi, toa. Wanaokaa hapa lakini ni wasaliti, toa. Wanaoketi hapa lakini wasengenyaji, toa. Baba, pepeta, pepeta kwa uteo wako, pepeta, pepeta. Utakaobakisha ni wale ambao wataenda pamoja nasi kwa maono moja, kwa nia moja, kwa fikira moja. Naombea waimbaji, leta waimbaji, wasimamishe waimbaji, wanakamati wote, wadada pamoja na wandugu wote, watumishi kwenye madhabahu wote, leta umoja Bwana. Kukiwa na mahala ambao tumekosa, tunatumia damu yako takatifu, turegeshe kwa njia zako, tukahubiri kile ambacho tulileta, tukahubiri Bwana. Kusiwe na mtu atakayejihubiri, atakayejiinua, atakayesema ni mimi, ni mimi. Sio mimi bali ni Yesu. Iwe ni Yesu tu. Hallelujah. We bless you. We bless you. Wacha uteo wako kinaopepeta. I pray for this ministry. I pray for the sisters. Raise people like Priscilla and Aquila. Raise people in the brotherhood like Barnabas, Paul, Sila. Bring them in, O Lord, because the work is too much, but the laborers are few. Bring like-minded men and women, people who have got the zeal and the heart to serve you, not to serve man. People who are thirsty to depopulate hell and to fill heaven. People who are ready to go by the roadside and preach Jesus and bring them to the house of the living God. That we shall not be happy because the church is full, but we shall be happy because you are making it to heaven. Renew our strength, O Lord. Pardon us all our sins and all iniquities. In the name of Jesus. Say amen. You can have your seats. Pigia Bwana Yesu makofi.
Najua Bwana anatengeneza njia, Anatengeneza njia kwa ajili. Sema najua.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema najua.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema najua.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
I pray for the viewers on YouTube. May the Lord touch you and may the Lord bless you. Pray for your partnership, your contribution, and your prayers, and standing by this simple and humble ministry. May the Lord richly bless you for taking time to listen to the word. May He touch you wherever you are, in the car, in the living room, in the hospital, wherever you are. And if you're watching and you're sick wherever you are, just want you to stretch your hand onto the screen. And I pray that in the mighty name of Jesus, the God that I serve, may He touch you. The Bible says, by His stripes we are healed. And I declare the divine hand and touch of the living God. Distance is no barrier. May He touch you and may He heal you. May He answer every prayer of your heart, that you may come out with a testimony to talk about His goodness in Jesus' name. Let us appreciate our viewers. Hallelujah, hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
The four. The what? There was the eagle. There was the man, the calf and the lion. So you need to ask yourself, who are you? Are you an eagle? Are you a man? Are you a calf? Or are you a lion? We need all these people in the ministry. We are not here to be noticed. We are here that Jesus may be noticed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Even if you don't notice me, afadhali you don't notice me, notice Jesus. Hallelujah. Bypass me, but not bypass Jesus. Because I'm not the one who paid the price. It's Him. You need Him more than you need me. When you have Him, you don't need me. I'm just here to guide on spiritual matters that pertains to ministry. But when you have Jesus, you have everything. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na ukikuja kwa nyumba ya Mungu ujipange. Some of us, when we were young people, very small, I will say a Luo word. No, hii kanisa si ya Wajaluo. Hii kanisa ni ya Wakristo. But me, I'm a Luo. I'll say, kidimbori. What is kudimbore? What is kidimbore, translator? Huh? Kunyenyekea. Ukienda kanisa unadimbore. Unakaa mtulivu. Bwana asifiwe. Maana hii si nyumba ya nyanya yako ama ya babu yako. The reason as to why I'm saying this, we make God look, we become so common with God that we go to the house of God and we can walk in and out when we feel like. Bwana asifiwe. And it breaks my heart because You don't respect the word of God. Bwana asifiwe. You can disrespect me, but don't disrespect the word of God. And by the virtue that I'm emanating and releasing the word of God, so that respect comes to me too. Bwana asifiwe. So let us, brothers and sisters, let us mature enough that when we get into the house of God, we come prepared that today I'm going to the house of God and I want to hear from God. When you are quiet, humble in His presence, God will visit you. God will visit you. You can come and look for a corner somewhere and just ponder in your heart that God, if this day you are going to speak, touch my life. Speak something about me. That as I will leave this place, kuna kitu ambayo nimebeba. Nisiwe tu nimekuja na ninatoka mkono mtupu, nikirudi kwa nyumba niko tu hivyo. Don't be like that. Be somebody you come to the house of God, you live with something. Ya kwamba kuna watu hata ukiuliza tulisoma Biblia gani hawajui. They don't know. That tells you the kind of a person ambaye alikuja kanisa. Saa hii ukikutana naye hapo chini, which Bible did you read? Hajui. So you wonder, what brings you to church? Yes, we want blessings of God, but priority is the Word of God. When we listen to the Word of God and obey the Word of God, then all these other things that we want, God will give unto us. Amen. Let us appreciate Jesus.